Alhamdulillahi ala kulli hali, ama hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa lolote lile analokujalia, kwani hiyo ni kazi yake Muumba na daima itabaki kuwa kazi ya Mungu, haina makosa. Ni siku ya tatu sasa maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba vimekuwa vinakabiliwa na mvua za masika zinazoendelea kunyesha, hali iliyosababisha baadhi ya maeneo kupata athari kubwa miongoni mwa wakazi wake. Timu ya ZinjibarTV ikaamua kufanya ziara katika baadhi ya maeneo ambayo wananchi wenzetu wamekumbwa na maafa, na kamera za Zinjibari zikaibuka na haya.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penzi mtazamaji wa ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar, ni mzee wa matukio kwa sasa, maanake baadhi ya watu wamekuwa wakininasibisha ni mzee wa matukio, na kwa hakika ni mzee wa matukio kweli. Kwa sasa tukiwa tunakuletea tukio hili la athari za mvua ambazo zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania na hususan katika visiwa vyetu vya Zanzibar, maeneo mbalimbali ambapo mvua inanyesha. Na sisi sasa ZinjibarTV kwa hilo tumeona tuweze kupiga hatua kwa hatua kutafuta baadhi ya sehemu namna gani jinsi ilivyo. Ni mvua ambayo ni baraka ndani yake, lakini baadhi ya sehemu imekuwa ni yenye kuleta athari. Hapa tupo katika eneo la Ziwa Maboga, Zanzibar, Tanzania, tukiwa katika hali kama hii unavyoiona ya mafuriko haya. Mvua hii takriban imeanza kunyesha juzi, jana na leo, na kwa mujibu wa watu wa hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa, ni kwamba tumeambiwa takriban muda wa siku kadhaa zitakuwa zenye kunyesha mvua hizi. Ama kwa hakika ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwe ni mvua zenye baraka na amani, na mafuriko ambapo kama unavyoona nyumba yangu, baadhi ya nyumba ambazo tayari zimekwisha zingirwa na maji haya katika eneo la Ziwa Maboga. Hapa nilipo natamani kuweza kuogelea kwa namna ya hali jinsi ilivyo. Tunashukuru lakini vile vile Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kutengeneza mitaro baadhi ya maeneo kama tulivyokuwa tukikuripotia maeneo ya Sebleni, Mwantenga, Mwanakwerekwe. Lakini maeneo kama haya ya Ziwa Maboga vile vile yanahitajika kuweza kutengenezewa mitaro kuweza kunusurika na mambo kama haya kama unavyoona, kwa hakika maji yamefurika kweli kweli. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamama, ambaye nitakuletea matukio haya mwanzo mpaka mwisho, nikiwa na cameraman wangu Bwana Ali au Babu wa Shamba, vile vile akishirikiana sanjari kabisa na director photography DOP Kahale, naye vile vile dereva wetu wa leo, ama kwa hakika mkurugenzi wetu mtendaji tumeambatana naye, naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Salim Mardhia ambaye anayetutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.
Mbali na kujionea yaliyojiri, lakini wakazi wa maeneo hayo wanaizungumziaje hali hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Rukia.
Bi Ruqayya, naona una jungu maalum hapa. Nini labda hichi ambacho unajishughulisha? Ni chakula gani labda unapika?
Supu.
Ah, supu. Kwa hivyo na sisi baadaye hapa tutapata supu.
Inshallah tukijaliwa.
Haya, unazungumzia vipi sasa kuhusiana na athari hizi za mvua ambazo zimeweza kuleta mafuriko baadhi ya maeneo na hususan katika ile eneo la Ziwa Maboga? Wewe unazungumziaje?
Mimi nimetoka kwangu kule mauda huko mafuriko yamejaa tele maji. Nimehama kwa ajili ya maji.
Kwa hiyo wewe ulikuwa ukikaa nyuma kule.
Nyuma ya maboga kule chini.
Sasa wewe unaelezeaje namna mvua ilivyokuja mpaka kuweza kuleta athari na mpaka kuhamia hapa na ukiwa unaandaa supu hii?
Ndio nimekimbia maji. Naona mafuriko ndani hamlaliki, hamfanyi lolote, watoto wamewahamisha. Kwa hiyo nimekuja kaa hapa kwa shemeji yangu.
Labda maji yalipokuwa yanakuja ulikuwa katika hali gani?
Niko harakati ya kuhamisha vyombo.
Ulikuwa unahamisha vyombo. Na ilikuwa majira ya saa ngapi labda?
Majira ya asubuhi.
Asubuhi, kwa sababu tumeona mvua hizi siku tatu mfululizo.
Ya asubuhi.
Na je, labda kuna kitu chochote kilichoathirika katika nyumba yako kwa namna hali ilivyo?
Ipo.
Nini?
Makaro, vyombo na vitu vingine kama TV.
Naona umetaja makaro. Makaro ni nini?
Karo chumba za choo
Haya, zimefurika
zimefurika, uchafu mtupu.
na baadhi ya vyombo.
Na baadhi ya vyombo na nimepandisha pandisha vimevunjika. Blender zangu zote zimeathirika.
Pole sana kwa hilo.
Inshallah tukijaliwa.
Haya, nini wito wako sasa?
Kwa wito wangu wananchi nini? Kwa wito wangu mimi serikali tu tuchimbe mitaro.
Lakini mitaro tunaona tayari imekwisha chimbwa na imetengenezwa.
Huku kwetu sio bado. Wanakuja tu wanapima pima, mara wanapima pima, mara wanapima pima njia kule, wanasema ndama maji njia ile kule, kama mtokea upande wa kule nyuma kule kwangu. Njia ile ijua ile huko.
Ndio.
Ndio wamesema njia za maji, naona mpaka sasa hivi.
Sasa hii supu ni kwa ajili yako peke yako au labda na wengine wamo humo ndani waliopata maafa?
Hii mwenzangu wa vijana tu wanakuja kununua na
Unajipatia ajira. Asante sana mamangu, tunakushukuru, kila la kheri na muwe pole sana kwa janga hili.
Inshallah.
Asante sana.
Pia na wewe safari njema.
Asante.
Mvua kama hii ambayo imejitokeza inakuwa sio kawaida sana kuathiri kama hivi. Inatokezea inakuwa tunajaa maji, lakini baadaye kama ikipita mvua inakuwa wenyewe wanahamia.
Maji yaliishia hapo karibu karibu hapo. Leo amefikia maji mpaka eneo hili kiasi kwamba haya maji unayoona haya haijawahi kutokezea.
Maji jana yameingia mpaka ndani, yaani vitu vyote vimeroa kama unavyoona hali halisi. Nyumba nyingine zimekatika, mshanifahamu. Mataka yote yamekusanyika, yaliyotoka huko sehemu za juu yote yamekuja yameingia kwenye majumba yetu, na mpaka sasa hivi hatujui kama tuko salama au la. Toka juzi hata huko kupika hata huko kula wenyewe hata hatukumbuki kwa kweli.
Hali ya mvua ndio hivyo, tumeharibikiwa na vitu chungu mzima ndani. Maji yameingia mpaka ndani, vitu vyote vimeharibika, nguo zote zimeingia maji, mashine zote, vitu vyote. Hatuna hata vitu vya kutumia sasa, vitu vingi vimeharibika, vimechukuliwa na maji.
Tangu nimekaa hapa huu ni mwaka wa 12 na maji yalikuwa hafiki mpaka huku. Tunashangaa huu ni mwaka wa pili tangu tulifungua mitaro ya kule ndio tunaona maji yanafika mpaka majumbani. Hatuna sehemu ya kupika mpaka sasa hivi hatujala, na ndani mnakuwa fulani mna ng'ande nyingi sana mchafu. Halafu isitoshe tunahitaji dawa, tunahitaji msaada kutoka kwenu serikali, mje mtusaidie. Kwa sababu na imani uwezo mnao kutusaidia, haya maji yakatuondokea.
Na hali yangu ndio kama hii mnavyoiona, na mke na watoto wawili wote wamehama, na uzee umenijenga, na hali yangu kwa kweli sio mzuri. Kwa hivyo naomba msaada wowote ule wa kimali au wa kifedha.
Kwa kweli mvua hizi ni kubwa, kwani anavyoelezea Mzee Joseph Maunde ni miongoni mwa wakazi wa muda mrefu wa mtaa huo.
Mimi naitwa Joseph Slawa Maunde. Tunaishi kwa matatizo kwa mvua namna hii. Maanake tokea mwanzo maji yalikuwa hayafiki huko. Tokea mwanzo maji yalikuwa hayafiki namna hii. Tokea 63 niko hapa. Tena nyumba yenyewe ya udongo nijenga hapa. La kwanza imesababisha mabondeni wamejenga watu wengi. Manake mabati yanaleta maji mengi, lakini watu hatujui. Kwa kile zamani kwa makuti yalikuwa yafiki maji huku. Wewe fikiri toka 64 niko hapa, tulikuwa sioni maji namna hii. Tena banda langu lilikuwa la udongo. Sasa uamuzi wanayo wakubwa, mimi sina uamuzi, mnielewe hivyo.
Biasha Manzi Ameri ni balozi wa eneo hilo, naye anaeleza.
Tatizo letu sie maji tokea juzi tokea Ijumaa ilinyesha, Jumamosi ikawa Jumamosi, Jumapili ikawa afadhali. Tukenda mpaka Ijumaa ya juzi. Ijumaa ya juzi yalizidi sana, ya Jumamosi na Jumapili yake hii. Kwa hivyo tatizo la maji sie kwetu tumekuwa tatizo sana sugu. Kwa hivyo tunaomba serikali itufanyie mpango wa kutujengea mitaro. Kama si hivyo tutaathirika kweli na nyumba zetu mbovu, sisi wenyewe hatuna uwezo. Tatizo lolote tunaofika wanakuja kutizama, lakini tatizo hilo tunalo sugu toka miaka mingi, miaka hiyo inayokuja iliyopita mpaka sasa hivi. Tunaomba serikali itusaidie.
Hapa katika miaka ya karibuni hutokea maafa ya mali na kupoteza roho za watu kutokana na kujaa maji hadi kufunika barabara hiyo.
Na kwa sasa tupo hapa katika daraja la Dr. Shein au wanaita maeneo ya Kibonde Mzungu. Utakuwa nami Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, kama nilivyo mzee wa matukio, lakini kwa hapa nikiwa nashirikiana vizuri kabisa na mzee wangu Bwana BM Bakari Masudi ambaye yeye tutakuwa tukishirikiana naye katika maeneo haya, mtazamaji mpendwa, katika eneo hili la daraja la Kibonde Mzungu. Kama hali namna unavyoiona, tutakuwa ni wenye kuwaletea hatua moja baada ya nyingine. Na bwana BM Bwana Bakari Masud, unazungumziaje hii hali?
Moja katika vigezo ambavyo mvua za hizi unaweza kuzitathmini ama ubora wa daraja hili, manake ni mvua ya leo.
Ndio.
Katika maeneo ambayo tumepita umeshuhudia kwamba maeneo mengi wanasema kulikuwa ikija mvua hapa, manake sisi kulikuwa hakuna, manake hakuna usalama. Lakini moja katika maeneo ambayo yalikuwa yanaleta athari kubwa kwa wananchi wa eneo hili la Kibonde Mzungu, lakini watumizi wa barabara hii kuu tunaoita barabara ya kusini, maeneo hapa Kibonde Mzungu, ilikuwa katika kipindi hiki cha masika ilikuwa ni athari kubwa ambayo inatokezea. Kwa hiyo tumekuja hapa pia kuja kuona kipimo cha mvua kubwa ambazo zimenyesha na kuleta athari katika maeneo tofauti katika daraja jipya la Kibonde Mzungu la Daktari Ali Mohamed Shein.
Kwa kipindi cha nyuma mvua kama hizi basi huwezi kuthubutu kusimama kama hivi. Sijui yani hivi, sijui kama ninavyozungumza, sijui kama nafahamika.
Hivi ni kwa sababu sasa hivi na hili janga la corona ambalo tunaendelea nalo ni kwamba skuli zimefungwa, wanafunzi hawaendi, lakini sasa hivi ungeshuhudia kwamba skuli zimefungwa na huduma za usafiri hapa zingekuwa zimesitishwa na askari wangekuwa wapo kule mwanzo na huku mwisho, pamoja na zile belt zile ama mikanda ya askari kuashiria eneo hili ni eneo hatarishi, na watu wakazuiwa kupita katika eneo hili kutokana na mvua ambazo zimenyesha.
Naam. Unaitwa nani dada?
Naitwa Adija.
Da Khadija, naona unapita hapa vizuri sana katika eneo hili la Kibonde Mzungu. Unazungumziaje kwa kipindi cha nyuma na hivi sasa ukiwa katika hali hii?
Kwa muda kama huu tunaona vizuri sana, serikali inajitahidi. Ehe, najitahidi sana, tunaomba tu waongeze nguvu tu, marahisi, madiwani, manini
Katika baadhi ya maeneo ambayo yaliyokuwa
katika maeneo
ambayo hayapitiki kama hivi.
ndiyo.
Nini sasa wito wako wewe kwa jamii zaidi?
Naomba tu watushike mkono wananchi, tupite vizuri. Wananchi wapate burudani.
Sasa wewe, lakini wewe ni mkazi wa hapa
Mie mkazi wa bara, lakini maisha yangu yako huku.
yako huku. Hii wakati kabla halijajengwa ile daraja, namna gari zilivyokuwa hazipiti na baadhi ya vyombo, wewe ulikuwa ukilishuhudia hili?
Nilikuwa bado mimi nimekuta daraja lilikuwepo dogo, limeanza kujenga, tulikuwepo ili hapa jipya.
Ilikuwa dogo wakati huo.
Tulikuwa tunahangaika sana. Kuna mwaka mmoja, ilikuwa si mwaka gani, tulianza kuzungukia kule Mwera. Liliziwa na maji.
Mlipitia Mwera. Lakini sasa unaionaje hali halisi zaidi?
Serikali inajitahidi.
Na unapita vizuri mashallah. Asante sana dadangu. Wasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Adija.
Na hatimaye ziara hiyo ikamalizia bwawa la Sebleni, ambapo miaka nenda miaka rudi, wakati wa mvua kama hizi huwarusha roho kwa wakazi wa maeneo hayo. Hali sasa hivi ikoje?
Na nyuma yangu kama unavyowaona watoto wanacheza mpira kuhakikisha kwamba hakuna maji hayakai. Kwa hivyo kwa hapa ndipo ambapo tutakapomalizia katika ziara yetu, mtazamaji wetu mpendwa popote pale ulipo ulimwenguni katika eneo la Sebleni. Kwa hivyo inshallah tuwe pamoja kuhakikisha kwamba hii hali halisi ni pakavu pakavu kabisa. Tunaishukuru kama ilivyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya kiongozi Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na viongozi wengine kwa ujumla kwa kuweza kulitekeleza hilo wakishirikiana na Wizara ya Fedha. Ama kwa hakika mambo yapo tamaman kabisa.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Sheli yako ya mafuta ya Map Oil inawatangazia wananchi wote kuwa imeimarisha huduma zake. Sasa unapofika Map Oil unapata huduma ya mafuta ya petroli, diesel, oil za kulainishia mashine, mafuta ya taa, pancha, car wash, service ya magari na mini market kwa mahitaji yako tofauti. Sheli ya Map ina wahudumu wenye sifa ya ukarimu na bashasha kwa mteja wao. Map Oil wapo Maungani upande wa kulia barabara ya kuelekea Fumba. Map Oil wanasema huduma bora ndiyo kipaumbele chao na wanatoa huduma saa 24. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0777 42 05 50 au 0776 42 94 40 na 0676 82 85 75. Nyote mnakaribishwa.